Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuko eneo moja Dar es Salaam, Tanzania, linaitwa Buza. Hapa tunapiga exclusive interview na mtu mmoja anaitwa Madebe Lidai, maarufu kwa jina la NABII MSWAHILI. Wengi mnamfahamu huyu jamaa. Nafurahi pia kukutana naye kwenye interview hii. Alafu mtoto wake ndo huyu hapa, mtoto mmoja mzuri sana. Nisaidie kumvuta kidogo watu wamuone. Mtoto mmoja mzuri sana isee. Hakika anaitwa nani Madebe mtoto?
Naitwa Faima Madebe.
Faima Madebe. Hey, mambo. Toto akaji kuongea bado, atakuja kuongea baadaye.
Dunia nyingine tu.
Brother, wanasema kwamba ninyi wasanii wa movie na watu maarufu, kwa sababu wewe ni mtu maarufu tayari, huwa mna tabia moja ya kuvuavua sana vichupi vya kina dada kwa lengo la kutaka kuwapa msaada. Kwa upande wako vipi?
Unajua kila mtu ana na alivyozaliwa na kila mtu na uelewa wake katika ile taifa.
Yeah.
Na tabia inategemea na familia uliolelewa. Kama kifamili uko hivyo utakuwa hivyo, lakini hilo jambo halina ukweli, ila watu wa zamani walikopo hivyo, kwa hiyo watu wameswitch namna hiyo kwamba lazima iwe hivyo, lakini hilo jambo halina ukweli. Ila kulisema katika hadhara kama hili halina ukweli, kwa kuwa watu tayari washavaa hilo vazi, kuwavua ni mtihani. Lakini hiyo inategemea na tabia ya mtu. Watu wanafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Watu wanafanya kazi baa masaa 24 na hivyo vitu hakuna.
Yeah.
Hiyo inategemea na akili ya mtu tu alivyozaliwa.
Sasa tukihamia kwenye Bongo Movie ambapo ndo kiwanda ambacho wewe unatengeneza filamu, unapata pia ulaji. Nadhani hiyo ndo kazi yako kubwa, sio?
Yeah.
Wanasema tangu marehemu Steven Kanumba amekufa, Bongo Movie imekufa, imeseparate kabisa, haipo yani. Na pia hatuoni watu mkipambana. Bro, nini kiko nyuma?
Hizo akili tu za watu, lakini Kanumba kafa na sanaa yake. Ni mtu mwenye sanaa yake, na hata Kanumba alivyokuwepo alikuwa aigizi peke yake, alikuwa anaigiza na watu.
Sawa.
Kwa hiyo Kanumba kufa, kafa na sanaa yake. Alafu hivi vitu watu wanavyovipublish ili vionekane kama ni jambo la kweli, ni kumdhihaki Mungu. Umeelewa? Sijui Mungu ana namna yake, na yeye kamuondoa kwa shani zake, na vile vile Bongo Movie bado ipo na watu wanafanya sinema, maisha yanaendelea. Lakini Kanumba kafa na sanaa yake tu, kwamba yeye sanaa yake ile ikabidi afe. Huwezi kumpangia Mungu.
Nikikwambia unitajie wasanii wanaofanya vizuri labda 2018, nadhani utakuwepo kwenye hiyo listi, utanijibu wewe. Tukikutoa wewe, nitajie wengine watano ambao unahisi kabisa hawa pengine wameitendea haki Bongo Movie.
Kwa mwaka huu bwana, labda kwenye comedy, kwa sababu comedy ndo zimetoka sana, na kwenye serious labda nimzungumzie nani, labda Chanuo, Koleta, mwaka huu kwenye comedy Tini White, Mau, ndio ambao wametendea haki mwaka huu pamoja na Lingo.
Yeah. Okay, na Ringo. Na hizi serious?
Serious mwaka huu labda Haji Adam tu, lakini hamna mwingine ambaye aliyetoa sinema mwaka huu, kutokana kwamba 90% walikuwa wameshamtegemea Muhindi na Muhindi kashaondoka zake.
Okay.
Kwa hiyo alipoondoka Muhindi hakuna mtu mwingine aliyetoa filamu, kwa sababu anaona soko aliwaruhusu kutoa kutokana kwamba mnunuzi hayupo.
Alright. Kwa pointi yako hiyo ni kwamba Bongo Movie hapo nyuma mlikuwa mnategemea filamu zenu zidhaminiwe, ziuzwe na Wahindi kila kitu, ninyi mkachukue tu mpunga. Sasa hivi industry imekuwaje?
Yaani mimi nimekwambia mimi ndo msanii pekee niliyepita bila kumtegemea Muhindi bwana.
Alright.
Umeelewa? Sijui mimi nilitegemea akili yangu.
Okay.
Asilimia wengi walikuwa wanategemea Muhindi. Unajua unapomtegemea Muhindi ni kama mtu umeolewa. Kwa hiyo kila kitu lazima umtegemee mume. Kwa hiyo mimi sikuwa na misingi hiyo. Kwa hiyo wao baada ya Muhindi kubadilisha biashara, ndio hapo ikaanza zile habari za imekufa, sijui, na Muhindi naye akatoa sababu zake kwamba mimi naibiwa.
Okay.
Kwa kuwa naibiwa mimi siwezi kuendelea tena na hii biashara. Ndio hapo watu wakaanza ngolo anze. Bwana, hii imekufa, hii, yani kila mtu anakuwa anazungumza lake, lakini Bongo Movie bado ipo na inafanya vizuri nyanda za juu. Nchi zote za Kiswahili sasa hivi zinauza sinema za Tanzania tu. Ila watoaji labda kipindi kile walikuwa wamtengeneza sinema za bei ghali sana. Sasa hivi inahitajika sinema mzuri. Kipindi kile kwa sinema watu maarufu. Sasa hivi sasa wanataka hadithi wa Tanzania. Ndio hapo ndo wanapopata tatizo.
Madebe, kama nakuswali kwamba wasanii gani ambao labda wamefanya vizuri kwenye hizi movie. Of course umenitajia mmoja kwenye series, lakini kwenye comedy umenitajia akina Ting, akina Mau, akina Ringo na kadhaa hapo. That means ile kauli ya kwamba Bongo Movie imekufa inajidhihirisha. Sababu mwaka mzima hakuna movie yote kali imeingia mjini mzee.
Yaani mimi sijaelewa hivi mnavyosema Bongo Movie imekufa mnamaanisha nini? Mnamaanisha DVD haziuzwi?
Yes.
Mnamaanisha mnunuzi hamna?
Naam.
Mnamaanisha kwamba watu hawafanyi kazi? Yaani mnamaanisha kwa sababu kazi zinafanyika.
Hatuoni ile amsha amsha hata nyumbani.
Hamuoni kwa sababu mnunuzi hayupo.
Na waliotengeneza sinema walitengeneza kwa malengo ya kuuzia watu maarufu. Wanunuzi sasa wanataka hadithi mzuri, sio watu maarufu. Kwa hiyo hapo wengi hawawezi kutengeneza hadithi mzuri, wana uwezo wa kutengeneza kutumia majina yao. Kwa hiyo kama imekufa kwa mtindo huo, imekufa kweli. Kama imekufa kwamba watu maarufu hawawezi kutengeneza hadithi mzuri, wanaweza kutengeneza kupitia majina yao ndio wauze filamu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa kilichotokea ni kwamba ule Muhindi ikashaga ili anunue filamu tena, na Watanzania na Waafrika wanataka filamu hadithi mzuri waelewe. Yaani utafute engo ambayo wao itawalizisha wapate kukuangalia, sio engo ya umodo uweke. Zamani unajua ilikuwa watu wanamweka demu mzuri tu from nowhere, yani kama mwana mzuri ndo anamweka kwenye video. Hajui kuigiza, hajui. Ndio maana tukopo na mtiririko wa wasanii wa mziki wakawa waigizaji, mamisi wakawa waigizaji. Yaani wasanii walikuwa wanafanya mazoezi, kuna watu wakaenda wanaenda kujipodoa, wale waliojipodoa ndo wakaingizwa katika sanaa, wale waliofanya mazoezi wakaondolewa. Kwa hiyo kipindi kile sasa zile nyanja zilikuwepo, kulikuwepo na umisi, kulikuwepo na umodo, kulikuwepo na kategori kibao zilikuwepo za uzuri uzuri tu, kulikuwepo na wanaume wanajiita maensam, yani kulikuwepo hivyo. Kwa hiyo sasa baada ya kuondoka zile talent zikawa hazina nafasi tena, ndio hapo sasa kilichotokea ni kiamba nungu. Kiamba nungu kilichotokea ni kwamba watu wanataka filamu, hawataki watu wazuri, watu wazuri wanao kwao. Ndio hapo sasa kama kwa mtindo huo Muhindi baada ya kuona anapata hasara, kila akiweka watu wazuri na hawezi kufikiria tena, ikabidi aache aanze kuuza solar power. Katika kuuza solar power ndio watu wanasema kwamba Bongo Movie, lakini kama imekufa kwa mtindo huo kwamba hawawezi kutengeneza kitu kikawaridhisha kwa niaba ya Watanzania, hiyo imekufa kweli kweli.
Okay, jamani.
Hapo inakuwa imekufa kweli kweli.
Ni hivi watu sasa hivi hawataki mademu wazuri wazuri, wanataka movie nzuri. Madebe, mwaka 2018 tunaukata huu. Unajiweka level gani?
2018 najiweka level mzuri tu kwanza, kwa sababu mimi ni kiungo mshambuliaji.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu napiga chenga mwenyewe, nasubiri watu waje sasa, ili unajua kila kitu lazima kuwe na ushindani. Sasa mwaka 2018 nimekosa mshindani.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia hii 2019 ili aje ushindani tuweze kupata kitu kizuri zaidi, ambaye ataangalia maslahi ya taifa kwanza, ataangalia maslahi na nini kinahitajika katika filamu, kisha watafanya kitu bora zaidi.
Kweli. Sawa sawa brother. Umeingiza ngapi sokoni wewe kama wewe?
Kwa mwaka huu tumeingiza filamu 4.
4. Majina?
Kuna Kiberiti.
Yes.
Mwaka huu ni Kiberiti na Mama Mwali.
Zote umecheza kama main character wewe?
Yeah.
Okay. Ambazo pengine umeshiriki kama?
Nilizoshirikishwa bwana zilizotoka ni moja tu ambayo ilikuwa inaitwa Mazausi.
Okay. Okay.
Lakini zilizobakia ni kwamba unajua kilichopo sasa hivi sokoni kwenye mfumo huu wa DVD kuna kizunguzungu kwamba watu wana kawaida.
Yeah.
Kwa mfano kuna sinema zingine mimi nilicheza miaka 20 huko iliyopita au miaka 10. Ila tu kwa sababu Madebe maarufu ndo anaamua kuchukua zile zingine na sini moja, au labda nipo katika mkutano ndo ananitengeneza katika cover, kisha wanawauzia Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wakiona sura yangu wanajua hii itakuwa ya Madebe bwana, ndo hapo sasa inapotokea tatizo. Lakini kiukweli tu sinema bora kwa mimi ninazozifanya lazima ziwe na logo ya LP Media.
Okay.
Kwa hiyo kama haina logo ya LP Media hapo nakwepa.
LP Media ni nini kwa wale ambao?
LP Media ni Lidai Pictures ambayo ni kampuni yangu ndio ninayofanyia kazi.
Okay, okay. Safi sana.
Lakini kama haina LP Media, ujue huu ni ubabaishaji tu. Inawezekana nilifanya muda mrefu au ni filamu ya mtu nilienda nilishirikishwa. Kwa hiyo ukienda katika kwa mtu na kwa kama umeolewa. Kwa mtu anaweza akafanya kitu kibaya, wewe kwa sababu umeshalipwa inabidi utii kile.
Sawa sawa.
Lazima uwe mwalimu mzuri na ndoa yako.
Wewe jamaa una akili sana. Maswali yatakuwa mengi, najua una majukumu, nitakuachia hivi punde. Wanasema kwamba bwana Bongo Movie wote, yani comedy hawa wenye wanaoigiza hizi serious movie na nini na nini, hamna hela brother, hela hamna kabisa. Tena sometimes inafika hivi, mwanaume anayedanga anaitwaje? Tumuiteje? Mwanamke anadanga, mwanaume tunamuitaje?
Hata hivi Viswahili vyenu mnavyozaa juzi juzi hivi mkinipa mimi si mnamuita kibenteni?
Ah bwana, jamaa, mwanaume anayedanga tunamuitaje? Ewa, hicho hicho kibentini.
Kiben 20.
Yeah. Huyo siku hizi wanaume bwana, especially ninyi Bongo Movie mna hizi za kuigiza na nini na nini na nini, mmekuwa vibenteni bwana, hamna hela rafiki yangu, mnatumia majina ya kuishi mjini.
Unajua wazungu ndo wametufilisi. Wazungu walipiga mahesabu wakagundua Afrika kuna hela nyingi sana, kwa sababu asilimia kubwa hawatumii akili zao, wanatumia akili zetu, yani wazungu. Kwa hiyo walichokifanya, njia ya kwanza kufilisi, wakaleta michezo ambayo haina nafasi yoyote katika miili ya Mwafrika. Mmoja wapo kawa jimu. Jimu ukiacha na mwili wako unaondoka.
Ndio iko hivyo hivyo. Kwa hiyo walivyoleta asilimia kubwa ya Waafrika kutokana kwamba yani Watanzania hawakuwa na uwezo wa kufikiria, wakajua ndio mchezo mzuri wanaweka mwili sawa. Kwa hiyo hapo akawa anatengeneza mwili sasa, kwa sababu mimi ninavyojua ukiwa mtu wa gym, ukiwa umetunatuna, lazima akili yako ielemee katika ulinzi tu, hakuna namna nyingine. Kwa hiyo hapo sasa zile section wa kumlinda nani, ndio mwisho wa siku sasa lazima uwe kibenteni, kwa sababu hizo nafasi ni chache sana za kufanya kazi hiyo ya ulinzi, wachache sana yani.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo vile vile kwa sasa hivi kutokana na hela hamna lolote linaweza likatokea, na wasanii wengi walijiweka katika level. Unajua walikopo wanapata 100,000 alafu wanaishi katika kipato cha milioni.
Okay, yeah.
Yaani kipato chao cha 100,000 ila wanaishi maisha ya milioni. Sasa kuishi yale maisha ya milioni sasa hivi ndio imekata, ndio mwisho wa siku wengine wako wanauza magari, wengine ndio wanaokoka kama hivyo, wanaokoka msimu ambao hawana hela na bora warudi kwa Mungu wao.
Oya, mwache kuokoka msimu ambao hamna hela. Mungu yupo siku zote, mwabudu mkiwa hata mnazo. Kwa mantiki hiyo maisha yako yanakuwaje Madebe? Kwako vipi? Kidogo kuna uheni au tunarudi mule mule kwenye kibenteni?
Mimi nimekwambia kwamba mimi nimepita katika ile game bila kumtegemea muhindi. Yaani kwa hiyo maana yake mimi naishi maisha ya kawaida. Mimi ni Mtanzania wa kawaida, ni Mtanzania wa hali ya chini.
Okay.
Kwa hiyo mimi usinitishie, mimi sitishiki kufilisika, unitishii kunifilisi kwa sababu ukinifilisi ndo unanirudisha nyumbani. Kutokana kwamba ndo niko nyumbani. Kwa hiyo mimi yani unayeniona, yani huyu ndio mimi. Yaani unavyoniona ndio mimi huyu yani.
Nakuona bro, yeah.
Yani halisi.
Uhalisia.
Yani sio kopi wala nini yani. Mimi uwezi ukiniona naendesha gari kama la mshikaji wangu basi la mshikaji wangu. Kama langu basi utaniona nawe langu. Kama sio langu siendeshi.
Okay.
Utanikuta tutakutana wapi? Mimi nishakutana na watu wengi sana. Mimi napanda gari la abiria, wao wanakuja na magari yao enzi hizo. Gari ukiliwasha linavimba juu linauka tafu. Tukifika pale tunakutana kule Bagamoyo kwenye kikao. Bali mwisho wa siku mimi naomba lift.
Okay.
Ambao sasa hivi wao sasa ndo hawana namna nyingine zaidi ya kukaa nyumbani kwao. Kwa sababu wanakuuliza bwana vipi wanaenda?
Bwana.
Wewe angalia mikutano ya wasanii wengi sasa hivi. Mikutano mingi sana yani uwaoni wale wasanii wa zamani, na wengi hawaji kwa sababu hawana magari.
Bwana we.
Zamani walikuwa wanaenda na magari, kwa hiyo wanahisi wanadharaulika. Kumbe ile hali wataenda nayo mpaka mwisho wa siku, lazima watafute namna nyingine ya kuishi.
Okay.
Wawe kama Frenki tuende Ulaya huko.
Haya bwana, anaongea na simu mshikaji wetu Madebe, NABII MSWAHILI. Huyu jamaa alijizolea umaarufu mkubwa sana, mara baada ya kutokea kwenye movie zake kadhaa, lakini kubwa zaidi nadhani ndo hiyo ambayo ilimpatia jina la NABII MSWAHILI kulingana na kile ambacho alikiigiza ndani.
Kama dakika 5 hivi nitakupigia.
Leo tuko naye Buza hapa, tunapiga story kupitia Gilly Bonny Online TV. Mimi naitwa Gilly Bonny, nyuma ya kamera yuko kijana wangu Haruna.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.